Matayarisho wa mkate wa boflo una mambo mengi. Unga lazima unatakiwa upimwe kwa hali ya juu kabisa. Mkate unatakiwa ukate kwa kipimo. Kama mkate tunaofanya saa 6 usiku, mkate huu utatoka mida ya saa 12 asubuhi kutokana na uumkaji wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu katika Jai Online TV popote unapotuangalia ulimwenguni. Langu jina naitwa Masudi bin Ali. Hivi unafahamu mkate wa boflo? Ongozana nami mwanzo hadi mwisho ili nikujuze kuhusiana na mkate wa boflo ambao ndio kitafunio pendwa visiwani Zanzibar. Mkate wa boflo ni chakula maarufu cha Kizanzibari kinachopendwa na watu wa rika tofauti katika jamii yetu, ambapo kilianza kutumiwa na kuwa chakula pendwa na watu wenye asili ya mwambao wa pwani kabla mapinduzi ya Zanzibar. Mara nyingi chakula hiki kwa Wazanzibari huliwa nyakati za asubuhi kama kifungua kinywa na mara nyingine usiku, hasa kwa wakazi wa mjini. Na katika kipindi cha nyuma ilikuwa zawadi mashuhuri kwa wakazi wa mjini na mashamba, hata ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Mkate wa boflo ni mzuri sana, ladha yake ni tamu sana kuliko mikate mingine, hasa unapokuwa wa motomoto. Mikate hii hutumiwa zaidi katika visiwa vya Zanzibar. Mara nyingi mkate wa boflo hupendeza kula pamoja na mchanganyiko wa vyakula vingine ili kuunogesha zaidi, kama vile boflo kwa halua, boflo kwa chai, boflo kwa supu, boflo kwa maharage, boflo kwa siagi. Hushuka kwa umaridadi wa hali ya juu tumboni. Lakini je, ili mkate wa boflo ukamilike mpaka kuingia sokoni kwa ajili ya mauzo unatayarishwa vipi? Jai Online TV tumetembelea moja kati ya bekari iliyopo Langoni Kisauni Zanzibar, wilaya ya Magharibi B, na kukutana na mtengenezaji wa mikate hiyo ndugu Abdul Hamid Jabu Hassan almaarufu Hogo, na hapa anatueleza.
Matayarisho wa mkate wa boflo una mambo mengi. Kwanza, kama ulivyoona pale mwanzo, ndugu mtangazaji, matayarisho yetu ni kama hivyo. Unga lazima unatakiwa upimwe kwa hali ya juu kabisa, kwa sababu unapozidisha kipimo utakuwa sio mkate wa boflo. Kama unavyoona matayarisho yetu, wafanyakazi wangu mwaona walivyopima ule unga, unakwenda kwa gramu. Baada ya hapo tutatia katika mashine yetu ili kwa ajili ya kuukanda. Na unga unapoukanda una mambo mengi, kunahitajika hamira, chumvi, na kama ulivyoona ulitaka kujua kuhusu maji baridi, acha nielezee kabisa ili. Maji baridi unafanya kuwa mkate uwe soft, mkate uwe laini. Hata unapouchoma ule mkate, baadaye unapotoa unakuta mkate uko mweupe kabisa. Na vile vile kama ulivyoona kwenye maeneo ya kukata pale, vile vile mkate unatakiwa ukate kwa kipimo, lakini kwa kuwa mafundi wangu mimi wazoefu hawana haja ya kupima katika mezani, huwa wanakwenda kwa uzoefu wao, lakini mkate unatakiwa upimwe kwa gramu, kila mmoja na gramu yake. Mimi mkate wangu nafanya kwa gramu 100. Kwa hiyo ndio unakuta mkate mara nyingi unakuwa na nyama tofauti na bekari nyingine kabisa. Kwenye upande wa kusubiria, mathalan tuseme kama mkate tunaofanya saa 6 usiku, mkate huu utatoka mida ya saa 12 asubuhi kutokana na uumkaji wake, kwa sababu kuna wengine wanaweza akaweka saa 6 usiku unga wakati na hamira ile ya kujaza, mkate unakuwa umuka kwa haraka, lakini sasa ule unakuwa sio mkate. Mkate raha yake unga umuke kidogo kidogo, hata ukifika muda mkate unakuwa soft kabisa. Upande wa kuchoma dakika 15 tu.
Swali ambalo wengi tunajiuliza ni unga. Je, unga wowote unaweza kuutumia kutengenezea mikate ya boflo au ni unga maalum?
Unga maalum ambao sasa hivi kusema kweli Bakhresa katuwezesha. Zamani watu walikuwa wakitumia Azam tupu, lakini sasa hivi kuna unga special for you, wanasema Azam Boflo. Huo ndo special for you kwa mkate. Lakini ukisema utumie unga wa Azam mtupu, huli mkate, utakuja kula chapati shehe.
Na vipi kuhusu mazingira ya kufanyia mikate ya boflo, yanatakiwa yawe vipi?
Mazingira ya kutayarisha mkate ndo kama unavyoona, kwanza unahitaji hali ya usafi, kwa sababu unajua bakery nyingi kusema ukweli ni mtihani. Kwa hiyo lazima kwanza uweke matayarisho ya usafi ili mteja anapokuja ajue kwamba pale kweli unatengenezwa mkate katika hali ya usafi.
Lakini mtu anakuja kununua mkate akaona mazingira machafu, inakuwa sio picha nzuri kwa wateja.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu ni msemo maarufu hasa kwa vijana wanaokunywa supu. Jai Online TV hatukuishia hapo, tumezungumza na baadhi ya walaji wa mikate hiyo na hapa wanatueleza namna wanavyofurahia.
Mikate hii mizuri kwa sababu kwanza milaini, halafu haina nini ile kuuzwa bei sijui shilingi 300, 250. Hii 200 tu. Halafu ukila unaijua sasa kama hii mikate imetengenezwa kiasilia.
Ni mikate bora haswa kwa sisi maskini, yani tunatumia mikate hii kwa sana sana asubuhi tunapotaka kunywa chai, yani ni kama kifungua kinywa, na tunapendelea mikate hii kula. Tunatumia vitoweo tuseme urojo, supu, juisi, na vile vile mikate ya boflo ni chakula cha maskini kwa sababu kuna vitu vinauzwa bei ghali, lakini unapotumia mikate ya boflo pengine unakuta bei yake kubwa ni 250.
Kwa kweli mikate ya boflo kwa sisi tunavyoelewa kwamba iko aina mbili. Kuna ile ya bakery za serikali inakuwa migumu fresh hivi, alafu na kuna hii bakery kama hizi za gesi, kwa unakuta inakuwa milaini alafu kama mabanzi fulani. Kwa 90% mikate tunanunua hapa. Tofauti na zamani mpaka tusubirie mtu na baskeli apite, siku nyingine kapita, siku nyingine hajapita. Kwa unakuta cha asubuhi kipati mzee aanze kupika mikate, mfano chapati, mikate ya maji, kwa hiyo inakuwa changamoto. Lakini kwa sasa hivi iko hapa kwa muda unaotaka unakuja unaipata. Tena unaipata ikiwa moto kwa sababu kila mtu anakuja, ikipikwa inatoka. Ukija muda mwingine unanunua.
Suala la ushindani katika kutengeneza mikate ya boflo limekuwa kubwa na kila mmoja akijaribu kutengeneza mikate hiyo kwa kiwango cha hali ya juu ili kuwaridhisha wateja wake.
Ni kweli ushindani ni mkubwa katika masuala ya biashara. Ukimwona mwenzio anauza mkate shilingi 300, wewe weka 250. Ukimwona mwenzio anaweka 250, wewe weka shilingi 200. Usiangalie umenunua polo kiasi gani. Biashara inahitaji ushindani. Kwa hiyo mimi kama ninavyosema, huwa tunanunua vitu kwa gharama, lakini tumeamua kuweka shilingi 200. Na alhamdulillah hii 200 watu wanaiona ni ndogo, lakini ni kubwa sana 200. Na hiyo ni changamoto kubwa ambayo, au niseme ni fursa kubwa ya wateja wengi mimi kwangu kuja kwa haraka kwa mkate wa shilingi 200, kwa sababu ukiangalia hapa kwangu mimi mpaka barabarani unapofika mkate huko watu wanauza shilingi 250. Mimi mkate nauza shilingi 200 tu. Kwa hiyo labda niseme ni hivyo tu, biashara ni ujanja, hakuna njia nyingine.
Ukuaji wa teknolojia umekuja kurahisisha hata utengenezaji wa mikate ya boflo, na hapa anatueleza namna inavyorahisishia katika kutengeneza mikate hiyo.
Zamani watu walikuwa wanakanda katika hali ya ugumu sana, watu wanatoka mpaka majasho, unakuta mtu kitu kimewekwa. Lakini sasa hivi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ana kheri zake bwana, wamewapa taaluma ndugu zetu hao, ndio tunaita wazungu, wamerahisisha mambo, ndo kama unavyoona mashine ile unakanda, yani mtu unatulia, huna hata wasiwasi. Na vile vile ukandaji huu wa mashine hutumii nguvu nyingi sana. Nguvu yako ambayo kubwa unatumia labda kwenye kuweka pale, usichelewe kukata ule unga ukaja ukaumkia pale pale, ndio tatizo liko hapo.
Mtazamaji wa Jai Online TV, natumai umejifunza namna inavyotengenezwa mikate ya boflo. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Masudi bin Ali, na mpiga picha wangu ni Abdul Somadu bin Othman. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.